Naitwa Agnes, ni nesi katika kambi ya jeshi ya Makutupora jijini Dodoma. Ila hii hospitali ninayofanya nayo kazi haipo kambini, yani hospitali binafsi, sio ya jeshi. Siku moja nikiwa kazini, siku hiyo nilikuwa nina zamu ya usiku. Nilikuwa natibia wagonjwa, mara akaingia mwanaume ambaye alikuwa anachechemea na mwili wake ulikuwa unavuja damu maeneo ya begani. Alikuwa kajazia, ukimwangalia haraka haraka unaweza dhani ni wale wanaoshiriki mashindano ya ndondi au ngumi. Nilimfuata kwenye mlango wa kuingia kisha nikamwomba nimsaidie kuingia ndani. Kweli nilimpeleka mpaka kwenye chumba kimoja cha wagonjwa kisha nikaanza kumpatia huduma ya kwanza. Alikuwa ananiangalia sana kisha akaniuliza, unaitwa nani? Nadhani afya yako ni muhimu kuliko jina langu. Ukikaa sawa tutaongea. Nikajibu, akatabasamu kisha akasema sawa. Basi nikawa namtibia pale na wakati wote alikuwa kimya akiniangalia. Nimemaliza nikamchoma sindano ya usingizi maana niliamini kama akiamka huenda maumivu yakapungua, maana alikuwa na maumivu makali sana, ila alikuwa ananionyesha. Nikajua anavumilia tu kwa kuwa yeye ni mwanaume. Nimekuja kuamka asubuhi na wakati huo zamu yangu ilikuwa imeshaisha. Nilikuwa natakiwa kuingia mwingine. Nikashangaa naitwa na mkurugenzi wa hospitali na kuniambia kuwa kuna kazi ya muda na ataniongezea pesa. Hivyo kama sijali basi nimhudumie mgonjwa fulani mpaka atakapokaa sawa. Nikaomba hata nikajimwagie maji kwanza na kupata chakula cha asubuhi ndio nije kuzungumza naye, maana nilikuwa nahisi uchovu wa hali ya juu na yule bosi wangu hakubisha kabisa. Nikaingia pale pale hospitali nikaoga kisha nikapata chai na kwenda kumsikiliza. Nashangaa napelekwa kwenye chumba cha yule mgonjwa ambaye nilimpokea jana usiku. Alikuwa na hali mbaya maana misuli ilianza kukaza, hivyo akawa anasikia maumivu ajabu. Aliponiona akatabasamu kisha akasema, karibu sana Mai. Karibu sana Maitakwila. Hakuna ambaye alielewa kuhusu hiyo Maitakwila, maana mimi naitwa Agnes na yule bosi wangu alikuwa ni mwanaume. Tukajua labda maumivu yanamchanganya, hivyo tukampuuzia kama wauguzi tu. Basi akaambiwa kuanzia siku hiyo, nikaambiwa kuanzia siku hiyo kazi yangu itakuwa ni moja tu, ambayo ni kumhudumia huyo mwanaume. Sikukataa, maana nilihisi kama majukumu yangu yanaweza kupungua, maana kumhudumia mtu mmoja ni rahisi kuliko kufanya kazi na watu wote ambao wanaingia na kutoka pale hospitali. Kwa kuwa ilikuwa zamu yangu usiku, nilikuwa nimechoka sana. Nikamuomba nikapumzike. Yule mwanaume alijua kabisa kuwa nimechoka. Akaniangalia kisha akasema, njoo ulale hapa. Alikuwa anamaanisha kuwa nikalale kwenye kitanda chake. Nikashangaa huyu mwanaume vipi? Yaani mimi muuguzi nikalale kwenye kitanda cha wagonjwa? Akasimama na dripu yake mkononi, akaanza kunifuata. Kisha akasema kwa sauti ya ukali na kusema, utalala au nifanye kitu ulale? Sikutaka hata kumjibu. Nikataka kuondoka, sijui hata alinigusa wapi. Nikashangaa napitiwa na usingizi. Akaniokota kwa tabu, kisha akanilaza kitandani. Nimekuja kuamka ilikuwa kama mida ya jioni, na pembeni yangu kulikuwa na meza ile ya wagonjwa, ilikuwa na mahotpot ya chupa na shaburati ya Azam. Umeamka? Akaniuliza kana kwamba anataka kunipiga, maana aliuliza kwa sauti ya amri sana. Sikumjibu hata. Nikaanza kuamka na kumtaka alale na kumwambia sisi wauguzi haturuhusiwi kulala kwenye kitanda cha mgonjwa. Akaniangalia akasema, kama hutolala kwenye kitanda changu acha kazi, ila chakula hicho hapo utakula mwenyewe au nifanye namna ule? Aliuliza. Sikutaka kubishana naye hata, maana mara ya kwanza ilikuwa ni kulala. Nikawa najivutavuta, nikashangaa nalazwa hivyo. Sikutaka tena nilishwe. Nikakaa nikaanza kula, maana pia alikuwa nasikia njaa balaa.
Ilikuwa ndizi nyama na sijui hata mimi kama napenda ndizi nyama. Nikala pale na wakati wote alikuwa ananiangalia tu. Ila kama unavyojua wanawake tulivyo, sikula sana. Nikashangaa ananiambia kuwa kama ndo unakula kidogo hivyo, nikaweza kufanya ile shughuli na wewe utaweza kuhimili kasi yangu. Wewe hebu kula, mtoto wetu akae kwenye tumbo lenye mafuta, asije akafa kwenye baridi kwa sababu kukaa kwenye mwili wenye mifupa mifupa. Mimi nimeshiba, nikajibu. Hakutaka kubishana na mimi, akaja kitandani. Alipofika mimi nikasimama, maana sikutaka kukaa naye. Kuna muda sasa, nikawa nataka kumchoma sindano ya maumivu. Nikamwambia nataka kukuchoma sindano, naomba uamke, maana alikuwa na sindano za masaa. Akatabasamu kisha akasema njoo mrembo. Sikutaka hata kubishana naye, nikaenda kumchoma sindano, ila wakati nataka kuondoka nikashangaa ananivuta, nikamwangukia kifuani, alafu akanikumbatia kwa nguvu, akasema unaitwa nani? Tekiula wangu. Wewe una shida gani na mimi? Sisi Tekiula, kwa nini unaniita hivyo? Kila ukiniona najua huiti Tekiula, ila mimi ni mlevi na sina uhakika kama unapenda wanaume walevi, na kinywaji changu ninachokipenda zaidi ni tekiula, maana ndio maana nakuita hivyo, maana nakupenda. Niliposikia maneno yale nilitoa macho kama fundi saa. Nawezaje kupendwa na mtu kama mimi? Maana kwanza hakunivutia hata kidogo, na kiukweli nilikuwa namuona kama mwizi vile au jambazi, hivyo sikuwa kutaka mazoea naye kabisa. Akawa ananisumbua na kila nikimwangalia ananikonyeza, na kila nikimsogelea kumpa dawa ananivuta kisha ananibusu na kuniambia kuwa ananipenda sana Matekiula. Mpaka wakati huo sikuwa najua hata ni mtu aina gani, anafanya kazi gani, maana sikutaka hata kumuuliza. Nikawa nashangaa namna mabosi na watu wakubwa wa kwenye hiyo hospitali, maana walivyokuwa wanamnyenyekea sana. Ila cha kushangaza nikawa nashangaa kama kila nikirudi nyumbani kama kuna mtu ananifuatilia, maana nilikuwa nafuatiliwa na mtu na lazima nahisi sikuwahi kumjua huyo ananifuatilia ni nani na kwa nini anafanya hivyo. Kuna siku kabisa nikahisi mtu nyuma yangu, nilipogeuka nikashangaa naona kivuli kinapotelea kwenye kona ya nyumba ambayo ilikuwa karibu na hapo nilipokuwa. Sio siri, nilitoka mbio, sio mchezo. Nikajua labda anafuatiliwa na vibaka au wezi, na nikaingia ndani na kufunga mlango na nikasogeza mpaka ndoo mlangoni, maana mara kwa mara nilikuwa nahisi kama kuna mtu anataka kunidhuru tu. Kumbe ni kwamba aliweka watu wake walikuwa wananifuatilia na kuhakikisha nafika nyumbani salama. Mpaka muda huo sikuwa namjua hata anaitwa nani, na sikuwa na huo muda wa kuuliza jina, maana nilimchukulia kama mgonjwa. Hamna kitu kinachonihusu kwake. Kinachonihusu ni kumpa dawa na kuhakikisha anakuwa tu salama. Maisha mengine yanaendelea. Nikaanza kumfanyia makusudi sasa, maana sikuwa nataka kabisa mazoea naye. Kwanza simjui, sikuwa na sikutaka hata kumjua, na sikutaka hata kujua chochote kile anachokisema. Na kikubwa zaidi nilikuwa na mwanaume wangu na sikuwa naweza kumwacha kwa sababu yake. Nikaanza kumzidishia dozi hasa za usingizi, maana sikuwa nataka anisumbue. Akawa analala mpaka basi, yani nikawa namchoma sindano ya usingizi, maana dawa zake nyingi anazotumia ni sindano. Sasa nilimchoma siku ya kwanza, siku ya pili akastuka, ili nataka kumchoma tu, akanishika mkono kisha akanipa sindano nyingine na kusema, hiyo ulioweka ina uhakika umeweka gramu 1000 na mimi natumia gramu 500. Sasa kwa kuwa unataka kuniua, chukua hii gramu 2000, yani ukinichoma nakufa kabisa. Alikuwa anaongea akiwa amekaza sura. Nikaona hapa nimeshastukiwa, nikabadilisha sindano Na kusema sio hivyo, umenielewa vibaya. Nikashangaa na tabasamu, kisha akasema una makusudi, lakini huwezi kuniua mimi bana, maana na uhakika utanipenda taratibu tu. Sikumjibu, nikamchoma sindano zake, akawa anatakiwa kuruhusiwa siku hiyo. Sikuwa najua kama ni mwanajeshi, ingawa hiyo hospitali kuanzia nimekuja na unaona tu wanajeshi wanazagazagaa, nikajua na mambo yao tu hivyo. Sikuwa nataka kufuatilia lolote lile. Basi kuna wakati nilikuwa nataka kumwandaa aondoke. Wakati nataka kuingia, nikasikia sauti kama inatoa amri. Sikusikia alikuwa anasema nini, kisha nikasikia mwingine anasema, sawa kamanda, tutafanya kama unavyotaka. Mara nikasikia anasema mpisheni wife, nataka kuongea naye. Kisha nikashangaa mwanaume wa miraba minne anatoka, akawa amevalia gwanda la jeshi. Kisha kaniambia, Shem, ingia ndani, mwamba anakusubiri. Nikatoa macho, maana sikuwa nadhani. Mara kwanza nilikuwa naona kama utani, ila mpaka wenzake ananiita Shem, nikaona kama mambo yameanza kuwa serious sana. Nikaingia ndani, akawa kimya, ila yeye akawa ananiangalia tu. Nikafanya vya kufanya, kisha nikaenda kumuondolea drip, maana alikuwa nayo bado mkononi. Kisha akaniambia, naondoka waifu, ila nitakuja kurudi kwa ajili yako nikimaliza mambo yangu. Hakikisha kuna fala yoyote yule ambaye anakuso. Basi kuanzia ameondoka sikuwahi kumuona wala kujua jambo lolote lile kumuhusu. Akili yangu ikawa inaniambia kuwa hatutakaa tuje kuonana tena. Na wale wanajeshi sikuwahi kuona tena katika eneo la hospitali. Maisha yangu yakawa yanaendelea kama kawaida. Wakati huo nilikuwa na mahusiano na kijana mmoja. Alikuwa ni mwanaume wa kanisani sana. Akili yangu ikiwa inaamini kuwa ni mtu wa Mungu sana, kumbe alikuwa ananiigizia. Mwanaume wangu alikuwa anaitwa Frenki. Siku moja Frenki akanitoa kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Ile tumefika ile eneo, nashangaa kumuona anapiga goti. Nikashangaa kumuona dada yangu na marafiki zangu wengine wa kazini na ndugu ya Frenki. Kisha mwamba akapiga goti, kisha akasema, Agnes, will you marry me? Kwa kuwa ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana, alikuwa namheshimu sana. Alikuwa anaheshimu maamuzi yangu, maana hata nilipomwambia kuwa siwezi, hawezi kunigusa mpaka ndoa, alikubali na kuniambia kuwa nijitunze mpaka atakaponioa. Na tulikuwa tunashiriki wote kwenye ibada za kila mara kanisani. Pale nikaona mwanaume si ndio huyu sasa. Basi baada ya kuvalishwa pete ya uchumba, Frenki akaenda kutoa posa nyumbani kwetu, na baada ya miezi mitatu ndo nikawa nataka kufunga ndoa na Frenki. Kila wakati nilikuwa najiona mwenye bahati sana kukutana na Frenki. Nilikuwa namuona kama mwanaume ambaye nampenda sana na amekamilika sana kwangu. Basi siku zikaenda, hatimaye siku yangu ya ndoa ikafika. Ilikuwa siku bora sana kwenye maisha yangu. Nilipambwa hapo. Wakati wote nilikuwa nawasiliana na mwanaume wangu, ananiambia na yeye yupo anajiandaa kwa ajili ya ndoa yetu. Basi kila mtu ambaye alikuwa na bashasha mno mpaka nilipokuwa natamani sana, nilikuwa natamani sana dakika ziende, hatimaye ndoa ipite na yeye alale, Frenki wangu kipenzi. Kumbe siku zote kwenye maisha mipango ya Mungu ni mkubwa kuliko ya binadamu. Tumefika kanisani, hapo tunamsubiri Frenki. Masaa anaenda, akapokea simu na ndugu zake walikuwa wameshafika, ila hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kuwa alikuwa wapi. Wakati huo tukapata wasiwasi, nikahisi labda amepatwa na tatizo. Muda wa ndoa ulikuwa ni saa 7 mchana, ila mpaka inafika saa 10 bwana harusi hajafika. Nikasikia padri anasema kwamba harusi iahirishwe mpaka wakati ambao tutakuwa tumejipanga. Ila kabla tujaondoka tukasikia sauti nyuma ya ukumbi, na hatukuwa tunajua nani. Sote tukageuka kuangalia ni nani ambaye alikuwa anazungumza.
Nilipogeuza macho yangu nashangaa kukutana na yule mwanajeshi. Nikashangaa wanajeshi wanaharakisha kubadilisha jina, badala ya Frenki wakaandika William. Nikawa nimetoa macho na kushangaa yule mjeda amenifuataje hapa? Kisha akaniambia na kusema, nilikuwa nashangaa eti mke wangu unataka kuolewa na mtu mwingine, mumeo nimekuja. Huyo mpuuzi bora akakimbia hivyo, ole wake. Yaani utake kuolewa na mimi nipo. Nikashangaa kuona bunduki. Ikabidi nikubali hapo. Alikuwa na magwanda ya jeshi, yani ni kama alikuwa ametoka kwenye harakati zake. Akasikia anaolewa. Yaani niliona kabisa nisipoteze muda. Nikakubali, na alimtaka mchungaji afungishe ndoa. Baba yangu akapinga, akasema kuwa anamsumbua Frenki maana alikuwa ni kijana mwema sana. Na ndugu wa Frenki nao walisimama. Nikashangaa William anatoa picha akampa baba yangu. Kumbe William alikuwa anaonekana kunipenda sana, ila alikuwa ana mwanamke wake ambaye alikuwa anamaliza shida zake za kimwili. Sasa kumbe kabla hajaja kwenye ndoa akapitia kwanza kwa huyo mwanamke wake ili wamalizane kabla ya ndoa, kisha ndio aje kwangu. Ila yule mwanamke ni kama alikuwa anampenda sana hivyo, au akamwekea kilevi. Nilihisi kuchanganyikiwa, yani inawezekana vipi mwanaume wangu akalale na mwanamke mwingine kwenye ndoa yetu? Inawezekana vipi akalale na mwanamke mwingine? Nilikubali kuolewa na William, ila sio kwamba nilikuwa nampenda sana, ila sikutaka familia yangu pamoja na mimi mwenyewe kubeba ile aibu, hivyo nikakubali kuolewa. Baada ya kufungishwa ndoa, William alinibusu kwenye paji la uso, kisha akaniambia, naenda kumalizia majukumu yangu mke wangu, kisha nitarudi, twende tukale fungate. Kisha akaondoka. Baada ya ndoa kupita, William akawa anaondoka, ndipo tunashangaa Frank anakuja. Na wakati huo nilikuwa tayari nimeshafunga ndoa kitambo tu. Akaja kuniambia. William akamkata jicho kisha akasema, una mke wewe, nenda kwa kimada chako, na ukimsumbua mke wangu ndio utajua kama umekutana na jini au binadamu mwenye mapembe. Kisha akaondoka zake. Frank akaanza kuniomba msamaha, ila hata sikuwa namuelewa. Yaani kumbe kipindi chote anajifanya ananipenda, ananitunzia, kumbe kuna mwanamke analala naye kila siku, alafu leo anajifanya anataka kunioa. Hapana, kwa kweli siwezi kuwa na mwanaume ambaye ni muongo na sio mwaminifu. Akili yangu ndio ilikuwa inaongea lugha hiyo. Ndugu ya Frank akamchukua ndugu yao, maana hata wakikazana na mimi kiasi gani, tayari mimi ni mke wa mtu. Wamechelewa, yaani wamechelewa sana. Chelewa chelewa, hatimaye umekuta mwana sio wako. Kwa kuwa sikuwa najua William anaishi wapi, hivyo nikarudi kuishi kwa wazazi wangu. Na kwanza nimeanza kukaa kwetu, sijai kumuona William amenipigia wala kutuma message. Kwanza nahisi kama ana namba yangu ya simu na wala hapajui kwetu. Ila sikujali, maana kwanza sikuwa nampenda hata kidogo. Nilikuwa namuogopa sana, maana alikuwa ni mtu wa amri amri tu yani. Basi baada ya mwezi nikaa natoka nyumbani naenda kazini, maana ilikuwa likizo. Na likizo yangu ndio ilikuwa imeisha. Na Frank ameshanisumbua vya kutosha. Eti anasema amewekeza muda wake mwingi kwangu ili awe na mimi. Na kuna mwanaume asiyechepuka. Ila alikuwa na malengo ya mbali na mimi, hivyo akawa anaomba msamaha nimsamehe. Sikutaka kumsikiliza, maana sikutegemea kama nikipitia maumivu ya usaliti mapema yote hiyo. Yaani naanza kupitia usaliti kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ingawa sikuwa namtaka, ila nilikuwa ananisumbua sana. Akawa ananikumbusha mambo mbalimbali ambayo tumeshawahi kufanya pamoja, hata kama kuna mambo mengi kiasi gani ambayo tumeshawahi kufanya pamoja, ila hakuwa na haki ya kunisaliti hivyo. Sikutaka kusikiliza msamaha wake, maana nimejitunza sana Na sikuwa nimejitunza kwa sababu ya mtu ambaye atavunja thamani yangu kwa sababu ya kuwa na mwanamke mwingine. Hivyo tatizo sio kujitunza, tatizo kashanivunjia heshima pia. Hata hizo kumbukumbu ambazo tumeshawahi kuzitengeneza pamoja sikuwa nataka kuzisikiliza kabisa. Sasa siku hiyo natoka nikawa natafuta bajaji ya kunipeleka kazini. Nilikuwa nimesimama nikasikia honi nyuma yangu. Nikasema nigeuke, nashangaa kutana na gari nyeusi ilikuwa Range Rover. Nikapuuza maana sina ndugu wala jamaa anayemiliki gari hiyo. Nikahisi kama hiyo ni honi imepigwa tu. Honi ikapigwa tena, nikageuka safari hii. Nilipogeuka nikashangaa kumwona William akiwa ananiangalia kwa tabasamu, kisha akasema, hautaki kuja kumkumbatia mumeo? Au hujammiss mumeo? Sijui kwa nini sikutaka hata kumuona, maana kama ni kunioa. Unanipeleka wapi lakini wewe, mbona mambo yako ni ya kibabebabe sana? Naomba nikatoe taarifa kwa wazazi wangu wajue kuwa nipo na wewe, maana siwezi kwenda sehemu ambayo hakuna ndugu wala jamaa yangu yoyote yule mwenye taarifa. Na kingine, mimi sikukupenda kabisa. Nilikubali kuolewa na wewe kwa sababu ya kuficha aibu ya kuacha siku ya ndoa yangu, ila sikukubali kwa sababu ya mapenzi. Hivyo naomba uniache niendelee na maisha yangu. Hapo naongea na mtu yupo kimya kana kwamba hasikii kuongea. Nikaendelea kulalamika na shangaa naambiwa shuka kwenye gari. Akili yangu ikaa inanituma nimekuja kuachwa porini. Ila nakuja kuangalia nje na shangaa tupo kwetu. Nikajikuta na tabasamu. Usicheke sana maana unatakiwa uniambie nikupe dakika ngapi za kwenda kuaga wazazi wako. Maana nina hamu na wewe, ajabu siwezi kulala mbali na wewe kwa siku ya leo, alisema William. Kutaka kumjibu nikashuka kwa bashasha kubwa mno, maana aliamini akinifikisha nyumbani mambo yote yatakaa sawa tu. Naweza nikapata hata namna ya kumtoroka William. Nikaendelea na maisha yangu, maana ukweli nilikuwa sina hamu naye kabisa, wala sikutaka hata kumuona. Sasa William akaingia kwa heshima kubwa sana, akawasalimia wazazi wangu, akawa amekaa zake anachezea simu. Hapo ananisubiri niage kisha tuondoke. Nikawa najivutavuta, mara nifanye hivi mara vile, ili mradi tu aondoke, maana sikuwa nataka kuondoka naye. Akasimama kisha akasema, samahani baba na mama, huyu ni mke wangu kisheria, naona kama ana mpango wa kwenda kuishi na mume wake, hivyo naomba niseme tu kuwa muda wangu wa kumsubiri unaendelea kupotea, muda umeisha. Kwa heshima na ridhaa yenu naomba niondoke na mke wangu. Mwanangu hajakupenda, anaogopa kuondoka na wewe, akajibu mama yangu. Nikajua tu ananinusuru. William akatabasamu ile tabasamu la kiroho mbaya, kisha akasema, hata mimi sikuwa nampenda, ila yeye mwenyewe ndo amesababisha mpaka leo niwe hapa na nihangaike naye. Sasa basi hata na yeye ananiharibia utaratibu wangu, na mimi sio jambazi wala mtu mbaya, hivyo nitamlinda yeye. Maitekula, toka twende kwetu. Nilikuwa natetemeka mpaka utumbo, maana sikujua naenda wapi na sikujua naenda kufanya nini. Sikuwa nataka kutoka, nikiamini wazazi wangu watanisaidia. Akajua kabisa kuwa sitaki kuondoka na yeye. Nashangaa nafuatwa jikoni kisha nabebwa sitaki bega na William. Akasema, samahani wazee, namtaka mke wangu, hivyo sina kosa. Kisha akaanza kuondoka na mimi. Hapo mama yangu alilia na baba yangu amekaa kimya anaangalia. Akaniingiza kwenye gari kisha sijui alinigusa wapi. Nikaanza kupitiwa na usingizi. Wakati huo huo, baada ya kuona amefanikiwa kunifanyia lile jambo, akaloki mlango na kurudi kwa wazazi wangu. Aliona kabisa hali ya wazazi wangu haiko sawa na kutaka kuwaua wazazi wangu kwa presha. Akamfuata mama kisha akapiga magoti na kusema, huenda kazi yangu mimi inanifanya nisiwe na mtu, nisionekane mtu wa kawaida, ila mama, naomba nipe ruhusa kuondoka na binti yako na kuahidi kuwa sitakaa nimuumize na nitahakikisha Anakuwa kwenye furaha zaidi siku zote. Mimi sio katili, ila ninampenda binti yenu, na sikuwa najua kama alikuwa anataka kuolewa na yule mpuuzi. Nisingeruhusu hilo litokee. Ningehakikisha nampenda kama mke wangu, ila kwa bahati mbaya tukakutana sehemu ambao haikuwa sahihi kukutana. Kama mahari nitaleta, maana najua nimeoa kibabe. Nitaleta mahari yenu, nampenda binti yenu, nampenda.